Kwa hiyo swala la zahanati, mama yangu, hichi kilio kinakwenda kuwa mwisho na wala sio siku nyingi sana tukuahidi. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu. Kumekuwa na swala la wajasiriamali. Wajasiriamali oye! Ndugu zangu wajasiriamali, ili jambo la kuwahamisha wajasiriamali kikweli ni jambo ambalo niwaombe sana tuwe na hekima na utulivu mkubwa sana, kwa sababu wako ambao kiuhalisia hawakuwa kero, lakini wako wengine ambao ni kero. Kwa hiyo wenzetu wakubwa walivyokaa wakaliona hili jambo, naamini na tunachokijua ni kwamba utaratibu wa kuandalia maeneo mtakapokwenda kufanya biashara zenu umeshaanza. Kwa hiyo ondoeni wasiwasi wa kwamba mtakwenda wapi, kwa sababu hata hivi tunavyozungumza si bado hamjatolewa au mmetolewa? Kwa kuwa bado hamjatolewa, basi msiwe na wasiwasi, hawajawatoa kwa sababu bado wanawaandalia maeneo ya kuwapeleka. Kwa hiyo mkianza kulalamika sasa hivi kwamba tukikopa tutarudishaje maeneo hatuna, bado hamjaenda kwenye uhalisia. Ninyi hamjatolewa na hamuwezi kutolewa kwa sababu bado wanawaandalia eneo la kuwapeleka. Hakuna mtu atakayeondolewa kwenye biashara alafu akamwacha akarudi nyumbani. Lakini hapo uliposema watu wanajipunguza kwa sababu ya kutokujuana, mimi kidogo nakinzana na wewe. Watu wanashindwa kuja kwa sababu ya usumbufu. Wanazunguka, kaleteni katiba, nendeni benki, fungua akaunti, rudi huku, kagonge, njoo kesho, mwite huyu. Kiukweli kuna usumbufu mkubwa sana wakina mama hawa wanaupitia. Yaani mtu anafuatilia mpaka anakata tamaa. Kwa bahati nzuri mimi nimekuwa mwenyekiti wa mtaa wa Darajani, kata hii ya Mikocheni. Kwa hiyo hili ninaloliongea ninalijua, nilikuwa napigiwa hodi kila siku kwa ofisi yangu ya mtaa. Mwenyekiti, shida ni nini? Tunaenda benki, tumeenda kata, tumeenda yani ni mzunguko mrefu mpaka majuto. Ukiangalia hizo nauli wanazotumia, hizo hela wamefungulia akaunti, wamejichangisha, wanafanya nini? Yaani wanajikuta wao wametupa pesa zao. Hii inasikitisha sana. Mimi niombe tu, kama kweli kuna jambo linakaa sehemu haliwezekani, hakuna kitu kizuri kama kumwambia mtu ukweli kuliko kumpotezea muda wako kweli. Yaani kina mama hawa wanateseka sana. Yaani watu wametembea na makaratasi mpaka. Yaani imefika sehemu watu hizi fedha, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa upendeleo wa hii mikopo ya 10% ameongeza fedha ili wananchi wapewe. Sasa kwa nini kunakuwa na vikwazo vingi? Watu mpaka wanakata tamaa. Mama mnaowaona hapa wako tayari kwenda kukopa kwenye taasisi huko za Wahindi. Watu wanakopa hasa, watu wanakopa blaki, watu wanakopa wapi. Lakini yote kwa sababu ya usumbufu. Wanakwenda kuhangaika kukumbana na mariba makubwa, lakini wanarejesha. Uongo kweli? Mnakwama wapi?
Hapa hatuoge, hatufui, kutwa barabarani kama
Mimi niombe sana ndugu zangu, niombe tu, wala hatujachelewa. Kwa kuwa hatujachelewa, tusikate tamaa. Kuna vikundi ambavyo amevitaja mama yangu Karulananga, najua kikundi chenu kipo katika vikundi vinavyosubiri kupewa, vikundi 11. 10 ni vya wanawake, kimoja ndio cha walemavu. Kwa hiyo naamini walau ijapokuwa bado ni vichache sana, ndugu zangu mliokata tamaa, msikate tamaa, mnyanyuke, tuanze upya. Nyinyi mkipata nguvu, tunampa nguvu mwanamke mwenzetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wanawake oye! Lakini tuache kuomba fedha ndogo ndogo ambazo mwisho wa Siku hazitusaidii, tunakwenda kulipia madeni tu kule mtaani. Maana mkikopa milioni 2 tunagawana 200,000, kule una madeni bado una vikoba, huwezi kuiweka kwenye biashara. Kama alivyosema Mheshimiwa Grace, tujiunge kwenye vikundi, tuwe wabunifu, basi tuombe mkopo ambao utatuwezesha kujikwamua kiuchumi. Sisi kina mama ndio siku hizi tunasaidia wakina baba kulea familia, uongo kweli? Na tunawasaidia kwa sababu tunawapenda kina baba oye! Kwa hiyo sisi kina mama tukijikwamua kwa uchumi na tumenyanyua familia zetu, hivyo niwaombe msikate tamaa, fursa bado ni nyingi sana, tuendelee kupambana. Mimi naamini Mama Maendeleo ni msikivu sana, ni mdogo wetu, ni binti yetu, ameelewa. Naamini sidhani kama kutaenda tena kutokea changamoto ya usumbufu. Na mimi kama diwani wenu wa viti maalum nipo, mwanamke mwenzenu, nalibeba kwa uchungu sana kwa sababu nawaona jinsi ambavyo mnahangaika. Kiukweli kwenye hili tutasimama pamoja kuhakikishieni kwamba mambo yanakwenda kubadilika, na ndiyo lengo haswa la kufanya ziara hii. Mikocheni oye! Ndugu zangu, kama alivyowatambulisha watu wa CRDB, CRDB Bank wamekuwa ni benki rafiki sana kwetu sisi kama halmashauri ya Kinondoni, na CRDB wanakufikia popote ulipo. Hapo walivyokuja leo, wamekuja wako full kwa ajili ya kukufungulisha account. Tutawakaribisha na wao waweze kutuelezea account zao zikoje, maana hata wao pia wana yao mengi ya kuweza kutuelezea. Lakini pia ndugu zangu, tupunguze utaratibu wa kuweka fedha majumbani. Tuanze kuweka fedha zetu benki. Vibubu ndio jadi yetu, lakini na akaunti ni bora zaidi. Moto ukiungua kwenye nyumba ya kibubu kimeenda kijaenda. Mwizi akiingia kibubu kimeenda kijaenda. Vibubu oye! Lakini akaunti ndio mpango mzima. Makubwa kabisa na taadhima, napenda kutoa shukrani zangu za dhati na kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani wa kata hii, Mheshimiwa Injinia Hussein Zenzeli kaka yangu, kiukweli tunashirikiana vizuri sana katika kuhakikisha kata yetu ya Mikocheni inapata maendeleo. Mheshimiwa Diwani ameniagiza niwasalimie na anawapenda sana, na kero hii ninakwenda kumfikishia, na yale yote ambayo mmeyaongea hapa tutakwenda kushirikiana ili tuweze kuona Mikocheni yetu ikisonga mbele. Mikocheni